Tukiachana na matoleo ya Infinix Note 7, hili ni toleo jingine jipya la Infinix Note series ambalo hili linatambulika kama Infinix Note 8. Toleo hili ni mwendelezo wa toleo la Infinix Note 7. Toleo hili la Infinix Note 8 ni moja kati ya toleo ambalo ni zuri na bora na likiwa na sifa nzuri pia. Miongoni mwa sifa za toleo hili ni pamoja na ubora na uzuri wa kamera za simu hii pamoja na ukubwa wa betri. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Infinix Note 8. Enjoy. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 206 imeingia sokoni rasmi Oktoba 14 mwaka 2020. Simu hii ina sifa nzuri sana. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.95, kioo ambacho ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki pia kina resolution ya 720 kwa 1640 pixel kikiwa na ulinzi au protector maalum ambayo inatambulika kama Gorilla Glass 3, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisiweze kukoruzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa sifa za kamera, simu hii ina kamera zenye uwezo mkubwa zaidi, ikiwa na kamera 4 kwa nyuma, kamera kuu ikiwa na megapixel 48, kamera ya pili ikiwa na megapixel 8, kamera ya tatu ikiwa na megapixel 2 na kamera ya nne ikiwa na megapixel 2 pia. Na kamera hizi zina quad LED flash, HDR pamoja na panorama na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Na kwa upande wa mbele, simu hii ya Infinix Note 8 ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina uwezo mkubwa wa megapixel 16 na ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya MediaTek Helio, ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.0 GHz Cortex A75 na 6 kwa 1.7 GHz Cortex A55. Simu hii ina RAM ya GB 6 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani internal storage au ROM ya GB zipatazo 64 mpaka GB zipatazo 128. Sifa nyingine muhimu za simu hii ya Infinix Note 8 ni kwamba simu hii ina support mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE. Pia simu hii ina sehemu ya fingerprint. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa wa miliampere hours zipatazo 5000. Betri hii pia ina teknolojia ya fast charge ya wati zipatazo 22 ambazo zinaiwezesha betri hii kujaa kwa haraka zaidi. Kwa upande wa bei, simu hii ya Infinix Note 8 inatarajiwa kuuzwa nchini Kenya kwa shilingi 20,699 na nchini Tanzania itauzwa kwa shilingi 441,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Infinix Note 8. Kama utakuwa na chochote nitakusha nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.